Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics, na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule nchi jirani ya Uganda. Tayari kura zimeanza kuhesabiwa watazamaji wangu, na kama vile ambavyo wazungu wanasema freedom is coming. Kulingana na matokeo ya sasa hivi kutokana na vile ambavyo uchaguzi umefanywa siku ya leo na vile ambavyo tume huru ya uchaguzi ya kule nchini Uganda inaendesha hii shughuli ya kuhesabu kura, ni kwamba kiongozi wa upinzani Bobi Wine anaongoza sasa hivi kwenye baadhi ya vituo ama vituo vingi sasa hivi vinaonyeshana ya kwamba Bobi Wine ndio ameweza kuibuka mshindi na sasa hivi ndio yuko mbele anaongoza kwenye uchaguzi wa mwaka huu 2027. Kura zinazidi kuhesabiwa na leo hakuna kulala, watazamaji wangu, wananchi wapo macho, wanataka kujua kama kweli watarudi tena kwenye ule uongozi wa udikteta wa Yoweri Kaguta Museveni ama watapata uongozi mpya. Lakini tayari dalili zimeanza kuonekana ya kwamba uongozi mpya unakuja na kiongozi wa upinzani Bobi Wine huenda akaibuka mshindi baada ya hizi kura kumaliza kuhesabiwa. Bado ni mapema watazamaji wangu, lakini tayari Bobi Wine ameanza kuongoza kwenye vituo vingi vya kupiga kura kufikia mahali imefikia sasa hivi, kura zikiendelea kuhesabiwa.
All right, guys, more news coming in with the election results so far, how it stands in different parts of the country. Buvuma, this is an island. Kyagulanyi Bobi Wine got 215 votes and Museveni has 114 votes. In Rubaga division, Kyagulanyi got 300 votes and Museveni got 3 votes. In Nyendo Mukungwe, Kyagulanyi 163 and Museveni 70 votes. Wakiso Kiteezi, Kyagulanyi 808 and Museveni 148 votes. When we go to Madugomba polling station, Bobi Wine Kyagulanyi got 231 votes and Museveni got 31 votes. Going to Wakiso St. Jude polling station, Kyagulanyi got 180 votes, Museveni got 35 votes on a certain polling station at Wakiso St. Jude. Another polling station still at Wakiso St. Jude, Kyagulanyi got 113 and Museveni has 32. Another polling station at Wakiso St. Jude, Kyagulanyi got 112 and Museveni 50. Another polling station at Wakiso St. Jude, Kyagulanyi got 113 and Museveni got 47 votes. Another polling station at St. Jude, Wakiso, Kyagulanyi got 159 and Museveni got 24. Another polling station at Wakiso St. Jude, Kyagulanyi got 123 votes and Museveni 48. Another polling station, no, those are the polling station at that polling station, Wakiso St. Jude. When we go to Wakiso Kyoga polling station, Kyagulanyi Bobi Wine got 813 and Museveni got 252. Heading to back to Jinja, Aldina polling station A to I, Kyagulanyi has 132 votes and Museveni has 52 votes. And Jinja Aldina J to L, Jinja City, Kyagulanyi has 161 votes and Museveni has 46 votes. That's how it stands. And more news coming in, it shows that Kyagulanyi Bobi Wine has been put under house arrest. We have got information that police and the army has surrounded his home, and currently no one is allowed to enter and no one is allowed to get out of that place. He is under house arrest. So that is what is happening in Uganda as of now, but we shall keep you updated in each and every situation.
Huu ni msafara wa mamia kwa mamia ya wafuasi wa Bobi Wine ambao wamekuwa wakimsubiri katika kituo hiki tangu mapema asubuhi. Sasa Bobi Wine ametua tu katika kituo hiki hapa Magere.
Akajegere baba. Akajegere.
Hiki ni kituo cha Freedom Corner Magere, kituo cha mgombea urais wa chama cha upinzani NUP Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine. Anawasili hapa sasa ili na yeye kutekeleza wajibu wake wa kikatiba wa kupiga kura. Muda mfupi tu kabla ya kuja hapa kupiga kura, Robert Kyagulanyi amelalamika na kusema kwamba shughuli imeanza kwa kuchelewa. Baadhi ya maafisa wakuu wa chama chao cha NUP wamekamatwa na kusema kwamba hiyo imetia dosari shughuli nzima ya kupiga kura.
Now we are winning. Whether or not the rightful result is announced, now that is up to the regime, it's up to Mr. Byabakama, and we've constantly told him to exercise his mandate legally and rightfully and announce the right result, not to provoke the people of Uganda.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, ni kweli sasa hivi mambo yameanza kuchemka kule nchini Uganda. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa. Kwanza sasa hivi Yoweri Kaguta Museveni akisikia kwamba mpinzani wake ndio anaongoza, mambo sio mazuri kabisa kwa utawala wake, ukizingatia kwamba siku ya leo vile ambavyo serikali ya Museveni ilivyojitokeza kwa wingi, ilivyojitokeza na maofisa wa polisi, wanajeshi walikuwa kila mahali ili kudhibiti fujo yote ambayo huenda ingetokea siku ya leo kwenye huu uchaguzi mkubwa. Na kwa kweli watazamaji wangu, wa Uganda wamefanya hizi kura zao kwa amani, wamepiga kura kwa amani, uchaguzi umekuwa wa utulivu. Lakini je, pale sasa mahali hizi kura zinahesabiwa, haki itapatikana kweli ama kuna vile ambavyo hizi kura ama uchaguzi wa siku ya leo matokeo yake yakabadilishwa dakika ya mwisho? Watazamaji wangu, msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na huu uchaguzi kule nchini Uganda. Na kama vile ambavyo nimeanza kukuelezea, leo hakuna kulala. Tayari wale maofisa ambao wanahusika na kuhesabu kura wapo macho ili waendelee kuwapatia wananchi matokeo vile ambavyo yanaendelea kufanyika na vile ambavyo kura zinaendelea kuhesabiwa. Mpaka sasa hivi mtazamaji wangu, kama uko kule nchini Uganda, Kenya, Tanzania, sijui wewe unaendelea kusupport eneo gani, una support nchi ya Uganda ipate kiongozi mpya yule ambaye ni Bobi Wine, ama unataka tu Yoweri Kaguta Museveni abakie kwenye uongozi? Na ni kwa nini wewe una support pande yoyote ile, kama ni kwa upande wa Museveni ama ni upande wa huyu Bobi Wine, wewe ni kwa nini unamsupport? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.